Tunarudia tu yatakayotendeka. Sasa historia pia inapojirudia katika mambo mbalimbali kwenye ulimwengu huu tunapoelekea mwisho, ili nasi tuwe wajanja, tusije historia inapojirudia nasi ikaturudia. Lakini mengi yanayoendelea ni yale yale, kama yalijirudia, yanajirudia, yalitendeka na yaliharibu ulimwengu wa kwanza, tutayaona katika nyakati hizi yanapojirudia, yatakapoangamiza. Angalia kile kitabu cha Mathayo 24, anzia ile fungu la 37. Mathayo 24, unapoanzia ile fungu la 37, tunaenda kujifunza sasa yale ambayo yalijirudia, yanajirudia leo, lakini yalipotendeka kipindi hicho yalipelekea shida na kuwasababishia wenzetu katika kipindi hicho wakapotea. Sasa wanasema kwamba sisi katika kizazi hiki tuna baraka nyingi, maana tunajifunza kwao. Kama hii iliwaangusha, sisi situangushe. Unajua kizazi hiki ndio kizazi ambacho kama kikipotea kinapotea kwa ujinga kuliko kila kizazi chochote ambacho kilipita. Maana kipindi hicho cha nyuma hawakusoma habari za wenzao, ila sisi tunasoma habari iliyoangusha wenzetu ili sisi tusianguke. Unajidai eti wewe leo ni mchawi. Zamani kulikuwa na wachawi hadi waliokuwa nafahamika kitaifa. Wewe ni mchawi tu wa nyumba tatu, halafu unatusingia, unaturingia na uchawi wa mdogo tu ambaye hata mimi unitishi. Halafu anafunga kwamba ana jambo jipya hapo mtaani, anaamka na vibuyu. Unajua vibuyu hivi ni uchawi wa kishamba. Ni sasa anayepandishwa fisi. Uchawi wa kijinga kabisa, mtu ameshiba usiku anapandishwa fisi. Fisi mwenyewe ni mnyama mbaya ambaye atakuweka hapo mchana huwezi ukampanda. Lakini kwa sababu anakuona wewe ni mjinga, panda fisi. Halafu nafikiri kwamba ni jambo jipya.
Jipya.
Watu waliongea hadi na wanyama. Sasa Sulemani si aliongea na wanyama? Si alikuwa anaongea na wanyama? Samsoni alifunga mbweha, wakaenda wakachoma na shamba, akaambia nendeni. Sasa leo unatufungia nini? Wala kwanza yako hiyo. Mimi hata mtu akinitisha eti kwani mchawi anatenda kitu gani kipi ambacho mimi siwezi nikakitenda? Eti ana kitu gani anakitenda kipi? Asikutishe. Mwambie unayotenda yalishatendeka. Hakuna uchawi mpya duniani leo.
Hamna.
Kuna uchawi mpya? Wewe unafanya marudio, na hao ndio waliokuwepo hata kipindi cha Danieli, wakashindwa na uchawi wao wote.